Wapendwa, nataka kwanza nichukue nafasi hii masaa haya ya asubuhi tukiwa ndani ya ukumbi huu wa Sunset hapa Dar es Salaam, na tumejipanga vilivyo kwa ajili ya kukabiliana na hoja za ndugu zetu Waislamu ambazo huwa wanatumia kwa ajili ya kuwakonvinsi watu, kuonyesha kana kwamba imani yetu ni imani hafifu, imani ambayo haina mwelekeo. Lakini kwa sasa hivi leo natumai ya kwamba Waislamu watakapokuja katika ukumbi huu wataweza kujua ya kwamba kwa kweli imani yetu ni imani iliyo na msingi wa kimaandiko. Kwa hivyo tumejihami kuweza kusimamisha hoja za msingi, kuonyesha ulimwengu ya kwamba hakuna imani ingine tofauti na imani ya Kikristo. Hatuwezi kuweka kachubari wala loiko kupendekeza ama kuweka vitu vya kupembeleza, lakini maandiko ambayo yako kwenye vitabu vya Mungu yanatosha kudhihirishia ulimwengu ya kwamba imani ya Kikristo ndiyo imani ya kweli. Mada yetu ya kwanza ambayo tutaijadili ni kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Maana katika Uislamu kusema Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ni kufuru ama ni matusi ya kumtukana Allah. Maana wanasema Allah hana mtoto, hazai. Yeye kazi yake ni kuumba, lakini viumbe vyake hawawezekani wakawa watoto wake. Lakini leo tutaweza kuangalia madai haya ni madai ya kweli ama ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa midomo ya wanadamu ambao hata Mtume Muhammad hawakumuona. Lakini kwa sababu ya kusoma vitabu hivi hivi bila kuzingatia, wakaweza kuwadanganya watu ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Kwa hivyo huu ni uongo kwa mujibu wa imani yetu, na leo tutadhihirisha wazi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tena mwana wa kweli, si kumulazimishia awe mwana wa Mungu, lakini ni mwana wa Mungu ambaye Mungu pia anakubali ni mwanawe. Kwa hivyo ni langu ni kuwaalika kwa maombi wale ambao mko mbali hamtaweza kufika hapa Dar es Salaam, na wale ambao mko hapa Dar es Salaam ni vizuri tuungane pamoja, tujumuike pamoja. Hii ukumbi ni ukumbi mkubwa, unahitaji watu wengi, watu zaidi ya watu 3,000 kwenye ukumbi huu. Ni ukumbi ambao umelipiwa. Kwa hivyo kile ambacho sisi tunangoja ni watu wajae kwenye ukumbi huu na sisi tuwape maneno ya Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki na watakia safari njema mnapokuja, na wale ambao mko mbali muendelee kuangalia kupitia kwenye YouTube Biblia Nuru ya Dunia, kwenye Facebook ya mwalimu YouTube ya Mwalimu Shaka wa Musa. Pale mtaweza kupata, na pengine pande za Waislamu kuna TV zao ambazo pia nao wataweza kuchukua. Kwa hivyo mnaweza mkafuatilia kwa kila kona. Wewe Muislamu ambaye umekuwa wakati mwingi ukiwaamini hawa walimu akina Mazinge, akina Kinyogoli na kadhalika, leo ndio itafika wakati ya kwamba kitaeleweka. Mungu awabariki na muweze kuwa na wakati mwema. Shalom.
Shalom.
Salama bro.
Safi kaka.